Safari ya maisha ya kila mwanadamu, kuna vitu lazima uvijue ili uweze kuteka, kumiliki, kutawala, kuendesha dunia unavyotaka na iweze kupiga magoti mbele yako. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba mpenzi asiye na muda na wewe, mkomoe kwa mbinu hizi sita, akutafute atake asitake. Mimi ninachoamini hapa duniani kwamba kuna vitu vilitukataa, lakini kuna uwezekano wa kuvifanya vitu hitaji vitake visitake. Mimi naamini hapa duniani kuna watu wanatuona hatufai, lakini wanaweza kutufanya tufae, watake wasitake. Mimi naamini hapa duniani kwamba kuna maisha ambayo tunayatamani na hatunayo, lakini yanaweza yaje kutupigia magoti, yatake yasitake. Kwa hiyo system ya maisha ni wewe unaona nini, unatafakari nini, unaamua nini, kwa sababu hiyo nguvu unayo ndani yako na nguvu ya muumba wako, kwa sababu una sura na mfano wa Mungu na unaweza kumiliki, kutawala, kuendesha na kuamuru na kuteka na kutiisha chochote, kama inavyosema Mwanzo 1:26 mpaka 28. Sasa kwa sababu hiyo basi nataka zingatia haya. Ni mwenzi ambaye ni mchumba unamhitaji na unataka akupe muda na upate ndoa kirahisi. Ni mwanandoa imefika hiyo level sasa, hakupi muda na anakupuuza, anakuona hufai. Ndugu, chochote duniani unachokihitaji kinaweza kugeuka kipige magoti na kiamulishwe na kifanye unachokihitaji. Sasa haya mambo yazingatie, yafanyie kazi na yataleta matokeo. Mpenzi, mwanandoa, mchumba, mtu ambaye anakupotezea muda, hana muda na wewe na anahitaji akuhitaji, atake asitake, cha kwanza mkatie mawasiliano. Unapomkatia mawasiliano, huwa tunasema kitaalam ni no contact period. No contact period kitaalam tunasema ni ule muda ambao unakuwa na muda wa peke yako, hususan kumweka mbali, kumkatia mawasiliano, kutowasiliana na ndugu jamaa marafiki, au kufanya chochote cha kutengeneza connection na mtu ambaye sasa amekukataa, mtu ambaye sasa hakuthamini, mtu ambaye sasa hakuamini, mtu ambaye sasa anakuona haufai. Ili urejeshe mvuto uliopotea, ili urejeshe thamani iliyopotea, ili urejeshe nguvu iliyopotea, anza kuweka mbali kile kitu ambacho kimekuondolea nguvu. Lakini kitu cha pili, anza kumnyima alichozoea kupata kwako. Ulizoea kumpa tendo, ulizoea kumbembeleza, ulizoea kumlilia, ulizoea kumnyenyekea, ulizoea kuonekana gari bovu, ulizoea kuonekana kama takataka, ulizoea kuonekana kama kitu kisicho na thamani. Ndugu yangu, dunia hii thamani inatengenezwa na wewe. Ukilia thamani inapotea, ukiamini thamani inakuja. Ukianza kujithamini unathaminika, ukianza kujipuuza unapuuzwa, ukianza kulilia hauliliwi bali unakuwa mhitaji. Lakini ukianza kuwa na jasiri na kuwa tayari kupoteza unapata. Mtu yeyote anayekuwa na hofu ya kupoteza anapoteza. Mtu yeyote asiye na hofu ya kupoteza anapata kirahisi. Hii dunia inahitaji watu majasiri, watu wasiolia, watu wanaoamini na watu wanaotembea na uhakika wa kile kitu wanachokihitaji. Sasa thamani yako ipo kwenye kutozoea kumpa kitu anachokihitaji wewe bila kupata unachokihitaji. Watu wengi duniani kwa nini wanapoteza thamani? Kwa sababu wanapambana kuwapa faida watu, wao wakijisahau na kuwa maskini kwenye nyanja tofauti tofauti. Usikubali, maana thamani inaanza na wewe. Lakini kitu cha tatu, weka malengo. Rafiki yangu, safari ya maisha inayohitaji mafanikio inahitaji malengo. Ndio maana maandiko anasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo na maono watu wangu huangamia. Leo unahitaji nini hapa duniani? Unahitaji kumiliki nini? Unahitaji kufanikisha nini? Unahitaji kupata matokeo gani? Anza kuweka malengo. Anza kusema mwakani majira kama haya nitakuwa na ndoto na ndoa. Mwakani majira kama haya nitakuwa hivi, au wiki kesho, au mwezi kesho. Inategemea unataka nini, muda gani, saa ngapi. Maisha bila maono, maisha bila malengo, kwa field yoyote, iwe ni ya kiuchumi, ya mahusiano, ya kiroho, ina maana hauwezi ukafika popote. Weka malengo, yasimamie na Mungu atayatimiza. Lakini kitu cha tatu, amua kubadilika. Watu wengi duniani wanapokuwa wamekataliwa, wanaanza kuishi kwenye maisha yale yale ya majuto, yale yale ya kuchoka, yale yale ya kukata tamaa, yale yale ya kukosa mwelekeo, yale yale ya kuonekana ni watu wasiofaa duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu, wewe si mtu wa kawaida. Kuna watu duniani hapa inabidi wakuamini. Kuna watu duniani lazima wakuthamini. Kuna watu duniani lazima wakukubali. Sasa unapoamua kubadilisha system ya maisha yako, ukaanza kujiamini, kujikubali, kujithamini katika Yesu, katika Mungu, unaanza kubadilika. Watu wengi hatujui msaada wa mvuto kwenye maisha ni upi. Mungu kazi yake ni kukubadilisha uwe ni kitu kinachong'ara na kupendeza. Kuna vitu kwenye maisha hutokuja kuvipata ukiwa unasimama wewe mwenyewe, kwa sababu huna uwezo wa kutawala ulimwengu usioonekana. Hapa duniani unaona unayoyaona kwa macho, lakini kuna yanayoendelea nyuma ya pazia, na yale lazima uyatawale kwa kumtanguliza mfalme wa mambo yanayoonekana na yasiyoonekana, yani Mungu wa mbinguni. Lakini kitu cha tano, weka deadline. Yule mtu aliyekuacha, yule mtu aliyekukataa, yule mtu anayekunyima muda, yule mtu anayekupuuza, weka deadline kwamba uchafu huu nitaweza kuvumilia mpaka mwisho siku hii, mwezi huu, mwaka huu. Watu wengi wapo kwenye uchumba ambao ni dead dating. Huwa tunaita kitaalamu kwamba ni dead dating. Dead dating ni aina gani ya uchumba? Ni aina ya uchumba ambao hauelekei sehemu yoyote, umekufa, hauna mawasiliano, hauna future, hauna mipango, hauna upembuzi yakinifu na wakina, hauna majadiliano, hauna mipango. Sasa ukiwa kwenye dead dating upo hatarini kuliko kawaida. Unachotakiwa ni kuweka deadline, kusema sasa system hii ya uchumba kama iko hivi, rafiki yangu, nanyosha mikono, ikipita mwezi huu, ikipita wiki hii, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa kwenye uchumba ambao ni dead, uliokufa, ina maana kuna possibility ya watu sahihi kuwa wanaacha kuja, kwa sababu Mungu anagawa riziki kwa mtu ambaye hana, ila ukionekana unayo, sasa itategemea wewe unayo sahihi au umejipachika kwenye kitu kisicho sahihi. Sasa ukiwa umejipachika kwenye kitu kisicho sahihi, Mungu akipiga picha anaona una kitu, kwa hiyo ataacha kukupa kitu sahihi. Lakini unapojiengua, Mungu anakuwa na possibility kubwa ya kukupa. Sasa unapokuwa umetenda vitendo visivyompendeza Mungu, hakikisha unapojiondoa unaomba rehema na unaacha kurudia kufanya dhambi tena, ili Mungu akusaidie. Lakini mwisho kabisa, chukua hatua ngumu. Maisha ya safari yako inahitaji ugumu katika maamuzi. Maamuzi magumu ni kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Watu wengi wako tayari kutopoteza vitu ambavyo si sahihi kwa sababu wanaogopa wakivipoteza watapata wapi vitu vingine. Leo upo kwenye uchumba ni miaka 2, 3, 4, 6, 10, 16, 20. Lakini ule uchumba huelekei popote, lakini unaogopa kuachilia. Sasa nataka nikuulize, kuwa na kitu kilichokufa, kisicho na mwelekeo, kisichofaa, na kutokuwa na kitu bora nini? Sababu ukiwa na kitu kisichofaa unapata stress, unakosa mwelekeo, unazidi kuumia na kuteseka na kutengeneza ukaribu ambao baadaye utaleta maumivu baadaye. Lakini ukiwa free, ina maana you are a free atom, free element, free body to receive anything. Kitu ambacho kiko free kinaweza kupokea kitu, lakini kitu ambacho kimechukuliwa, asilimia kubwa milango imeshafungwa. Leo badilika rafiki yangu, unaweza kujitengeneza, kujibrand na kuingia sokoni ukiwa wa thamani na anayevutia. Sasa kumbuka, wewe ni kama bidhaa sokoni. Unapojifanya cheap, watakununua cheap, muda mwingine watakutumia na kukuacha. Unapojifanya expensive, utanunuliwa expensive, utathaminika, na hapo ndipo dunia inapiga magoti mbele yako. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.